Kwetu sisi kwa ujumla wake naliona kama litatusaidia sana kuenhance ile compliance function. Waajiri wengi wanajificha, tuko nao, hali kadhalika waajiriwa. Kwa hiyo kupitia mashirikiano haya na wakati ambapo tutakuwa sasa tunapata hizi taarifa za cases ambazo zinaenda kule, na mengi katika malalamiko yale huwa pia ni yale yanayohusu michango, waajiri kutowasilisha michango, lakini pia waajiri wengine kutojisajili kabisa na NSSF. Sasa yote hayo yatachochea ukuaji wa usajili kwetu sisi, lakini ukuaji wa contribution. Unaona jinsi ambavyo itatuletea positive effect. Kwa hiyo ni jambo zuri hili. Na kusema kweli, haya ndiyo malengo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku zote amekuwa akisisitiza sana kuhusu mashirikiano, ushirikiano baina ya taasisi. Na ushirikiano huu uwe ni ushirikiano ambao una touch kila maeneo na mwisho wa siku swala la kushare taarifa. Ndio maana leo hii wakati tuna sign makubaliano haya basi, lakini nafikiri moja ya hatua ambazo zinafuata sasa inabidi wataalamu mkae na kuangalia jinsi ambavyo mifumo yetu, taasisi hizi mbili zitasomana. Lakini hali kadhalika ushirikiano huu hauishii hapo, tutaendelea kushirikiana katika mambo mengine mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwezeshaji. Muhimu sana. Muhimu kwa sababu Social Security imebeba maisha ya watu. Na si tu baada ya kustaafu kama wengi wanavyodhani, lakini hata kabla ya kustaafu.